A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Walhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Katika darasa yetu ya leo tutajifunza utofauti uliopo au tofauti baina ya nguzo na wajibu. Lakini kabla ya hapo tulijifunza arkanu swalati, tulijifunza nguzo za swala. Tukasema arkanu swalati 14, tukasema nguzo za swala ni 14. Tukaianza moja moja, ya mwanzo kusimama kwa mwenye kuweza, kama hawezi kusimama akae, kama hawezi kuswali kwa kukaa kitako aswali kwa ubavu wake au aswali kwa mgongo wake. Pia tukasema nguzo ya pili ni takbiratul ihram, takbira ya kuhirimia. Tukasema nguzo ya tatu kusoma suratul Fatiha. Nguzo ya nne tukasema kurukuu. Nguzo ya tano kuenuka kutoka kwenye rukuu mpaka kusimama sawa sawa, tunaita kuitidali au tunaita kuitidali. Nguzo ya sita tukasema kutoka hapo kusujudu, tukasema nguzo ya sita ni kusujudu. Ya saba kuenuka kutoka katika sujud mpaka kufikia mtu amekaa kitako sawa sawa. Tukasema kuna nguzo nyingine kuwepo na utulivu baina ya kila nguzo. Pia tukasema katika tashahudi ya mwisho tu pale pana nguzo zisizopungua mbili. Tumesema kukaa kwa ajili ya tashahudi ya mwisho, kitako cha mwisho kile, ile kukaa tu kwa ajili ya kuleta tashahudi ya mwisho tukasema ni nguzo. Kumswalia Mtume tukasema ni nguzo. Kuleta tashahudi al-akhir pia tukasema ni nguzo. Kutoa salamu tukasema pia ni nguzo, na nyinginezo kama nimeziacha. Lakini pia baada ya darasa hiyo tukajifunza ni zipi wajibu za swala. Tukasema takbira zote ambazo zipo katika swala zitaingia kwenye wajib, lakini zikaelezewa hizo wajib, sio kwamba takbira zote ambazo zitaingia itakuwa ni wajib, zimeelezewa ni hii na hii na hii. Tukasema isipokuwa takbiratul ihram, takbira ya kuhirimia, kusema Allahu Akbar itakuwa sio wajib, haitoingia katika wajib, itaingia katika nguzo za swala. Lakini tukasema nyingine kusema sami Allahu liman hamida, rabbi ighfirli, rabbana walakal hamdu, subhana rabbiyal a'la na nyinginezo. Tukajifunza zote hizo katika darsa iliyopita. Lakini leo biidhnillahi taala tutajifunza utofauti baina yao. Je, ni utofauti gani upo kati ya nguzo na wajib? Kuna tofauti gani kati ya nguzo na wajib za swala? Tunatakiwa tufahamu, ni muhimu sana. Ad-darsu rabi', somo la nne. Ad-darsu rabi', somo la nne. Alfarqu baina ar-ruknu walwajib. Alfarqu, utofauti, baina ar-ruknu, baina ya nguzo, walwajib, na wajib. Tofauti baina ya nguzo na wajib. Idha saqata ruknun, idha saqata ruknun, itapoanguka nguzo, minal arkani, katika nguzo za swala. Idha saqata ruknun, Itapoanguka nguzo yoyote, itapoanguka nguzo yoyote, mathalan mtu ameacha takbiratul ihram, au mtu hakuleta atashahudi al-akhiri, hakuleta, au mtu hakumswalia Mtume, nguzo yoyote itapoanguka min al-arkani, katika nguzo za swala, ikianguka ikiwa amdan, kwa makusudi, au sahwan, au imeanguka nguzo kwa kusahau, basi anasema batilati salati, batalati salatu, itakuwa imebatilika swala. Idha sakata ruknun min al-arkani, itapoanguka nguzo katika nguzo za swala, amdan au sahwan, ikiwa kwa makusudi, au sahwan, au kwa kusahau, batalati salatu, basi swala itakuwa imebatilika. Wama sakata min alwajibati, wama sakata min alwajibati, na chochote kitachoanguka min alwajibati, katika wajib za swala. Wama sakata min alwajibati, na wajibu yoyote ile ambayo itaanguka katika wajib za swala, sahwan, kwa kusahau, jabarahu almusalli, jabarahu almusallia, atakiunganisha mwenye kuswali, bisujudi sahwi, kwa kuleta sujudu sahwi. Kwa hiyo ikianguka wajibu yoyote katika wajibu za swala, sahwan, kwa kusahau, jabarahu almusallia, basi atakiunganisha mwenye kuswali bisujudi sawi, kwa kuleta sujudu sawi. Kwa hiyo itapoanguka wajibu kwa kusahau, lakini sio kwa makusudi. Ikiwa mtu amekusudia kufanya jambo, amekusudia kwamba bana, mimi wajibu hii siileti, akadharau tu, akasema yani ameinuka hajasema sami Allahu liman hamida kwa makusudi, anajua sa mimi sisemi kimoyo moyo, sami Allahu liman hamida, mimi sisemi, yani haleti hasa zile wajibu. Basi akifanya kwa makusudi swala yake itakuwa batil, kutokana na kitabu kile cha Ibn Uthaymin katika sujudu sawi alivyoelezea kwamba ikiwa kwa makusudi basi swala yake itakuwa sio, lakini ikiwa ni sahwan, ikiwa amesahau, ameacha wajibu kwa kusahau, basi jabarahu almusalli, atakiunganisha yule mwenye kuswali bisujudi sawi, kwa kuleta sujudu sawi. Kwa hiyo ataleta sujudu sawi na swala yake itakuwa ni sahihi. Wa kullu ma ada al-arkan, na kila kilichopo ma ada al-arkan, ukitoa arkan, walwajibat, na wajib. Wa kullu, na kila ma ada al-arkan, kisichokuwa nguzo, walwajibati, na wajib. Yani anakusudia kusema na kila kilichomo katika swala, na kila kilichomo katika swala, ma ada al-arkan, ukitoa hizi nguzo, walwajibati, na ukitoa na hizi ukitoa hizi wajib za swala, fahuwa minas sunani, basi hizo zitakuwa ni katika sunna. Wa kullu ma ada al-arkan, na kila kilichopo katika swala, ma ada al-arkan, isipokuwa nguzo, walwajibat, na wajib za swala, basi fahuwa minas sunani, kitu hicho kitaingia katika sunna. Wala tabtulu salatu, wala haibatiliki sala, wala haibatiliki swala, bitarki sunna, bitarki sunnatin, kwa kuacha sunna, sahwan au amdan, kwa kuacha sunna ikiwa kwa mtu amesahau, au amdan, ikiwa kwa makusudi. Kwa hiyo anasema kila kilichomo katika swala isipokuwa hasa maada, except, au ukitoa arkanu walwajibat, yani arkan tuziweke pembeni na wajib tuziweke pembeni. Vitu vyote ambavyo vimebakia, vitendo vyote au maneno yote ambayo yamebakia katika swala, fahuwa minas sunani, basi yataingia katika sunna. Wala tabtulu salati, wala tabtulu salatu, wala haibatiliki sala, wala Haiharibiki sala bitarki sunnatin, kwa kuacha sunna ikiwa kwa makusudi au sahwan, au kwa kusahau. Naam.